Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Shilo tulipata mgeni kutoka DRC, mtoto wa Beatrice na Albert. Bwana asifiwe sana. Naomba pale alipo tunyoshe mkono tu, pungie vizuri, zunguka wakuone wote. Binti yetu huyu mmemwona. Asante, alikuja Shilo. Alikuja Shilo kula na sisi kiroho na yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kutoka nje nenda ukamkumbatie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa mwaka kunakuwa na vifo vingi, vifo vya kutisha, mara maajali, mara mtu amelala hakuamka, mara mtu alikuwa anafungua geti kaanguka kafa. Yaani tunaenda kukomesha vifo vya ghafla, tunaenda kukomesha vifo vya papo kwa papo, tunaenda kukomesha vifo kabla ya wakati. Mungu alitupa miaka ya kuishi, lakini kama utakufa kabla, basi tunajua hakika huyu ni shetani. Lazima utimize siku zako, ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari kuishi miaka 120? Yaani uwe kama vile mzee George hapa, naona sio ndio Mungu huyo. Haleluya, haleluya. Basi moja kwa moja tumkaribisha Mchungaji Dickson Masima aingie kwa ajili ya neno la Mungu. Tutafanya maombi.
Inua tu mkono wako mmoja juu, inua na wa pili, mpigie Yesu makofi makubwa kabisa. Kigeregere chako kimechelewa, hebu mpigie Yesu makofi makubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, ninakushukuru sana. Sisi Geza Ulole, wakati wowote, muda wowote, mguu sawa, kokote tuko tayari kuingia hapa. Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine tutakuja hata tusipoambiwa tuje. Mtashangaa tu sisi tuko hapa, maana hapa ni nyumbani kwetu, na mtupokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna roho inayotesa kama roho ya kufa mapema. Unajiandaa vizuri, unanunua kiwanja ujenge, unashangaa unafika kwenye lenta, ugonjwa, kifo uliowaacha wanashindwa kumalizia. Sema nakataa. Unafungua biashara, unaweka kila kitu ndani, ghafla unashangaa unapotaka tu kuanza, roho ya kifo inakuja, waliobaki wanashindwa kuendeleza. Sema ninakataa. Wangapi asubuhi ya leo na mchana wa leo wako tayari kukataa kifo cha mapema, kukataa kifo cha mapema, kukataa kufa mapema? Kama uko tayari, nyosha hivi mkono wako juu. Haleluya, haleluya. Ni ya kuichukia, sio mpango wa Mungu wewe ufe na miaka 45, sio mpango wa Mungu wewe ufe na miaka 50. Askofu amesema mpango wa Mungu ni miaka 80, ukiwa na nguvu miaka 120 na mkongojo, unatembea pale nyumbani kwako ukiwa na mkongojo, wajukuu wamekushika mkono, wanasema babu twende, bibi twende, wamekuwekea kimwamvuli, wamekuwekea pale kimkeka, unakaa unawatajua na wajukuu wako, unawaambia miaka 10 iliyopita, miaka 50 iliyopita, miaka 40 iliyopita, miaka 80 iliyopita. Nataka nitangaze mchana wa leo, mlima wa moto, hakuna atakayekufa mapema, hakuna atakayekufa mapema. Sema fire, fire, fire. Hey! Wow! Askofu, nilisikia tangazo Praise Power, nikajiuliza maswali. Yaani mama imetoka Shilo, baraka katumwagia, Bado tena anawaza tuishi maisha marefu ili zile tulizozipokea Shilo tuzibebe mgongoni tukiwa wazima, tuzisherekee katika jina la Yesu. Kila ulichokipokea hautakufa mapema wewe, hautakufa mapema wewe. Baraka ulizozipokea utaizidisha wewe, hautakufa mapema. Hey! Wow! Sikia, askofu alipopiga mbiu, yeye amesimama kama mzazi wa kiroho, na mzazi wa kiroho akikataa, hata waende kwenye vyungu vya kichawi, hata walale makaburini, mzazi wa kiroho akikataa, hata wazunguke njia panda, mzazi wa kiroho akikataa, hata waruke na umbo, hautakufa. Maana CV yake sio ya duniani, CV yake ni ya mbinguni, ni ya mbinguni. Sema fire. Nasikia kuna mlipuko sio wa kawaida na kuna vifo vitakukimbia. Unajua mwezi wa 12 kuna watu wanapenda kutoa kafara, lakini askofu leo anasimama kama mzazi wa kiroho ili kukataa kila kafara walioipanga kinyume na maisha yako, kinyume na familia yako, kinyume na ndoa yako. Hata kama utaruka na ndege, wengine watakufa, lakini sio wewe mlima wa moto. Wewe utakufa, wewe utakufa. Nasema wewe utakufa. Wewe mzazi wako wa kiroho ametangaza mbiu. Ngoja nisindikize na andiko hili. Hivyo hivyo, simama tu hivyo, nataka tu dakika mbili afa nitaleta andiko mama. Fungua Mwanzo 48:19. Ili andiko linataka kwenda kukataa.
Babaye akakataa.
Babaye akakataa. Tulia. Maana yake alikuwa ni mzazi anakataa. Leo tuna mzazi wa kiroho. Askofu wetu amepiga mbiu. Kiwango chako cha kukataa ni kiwango chako cha kufuta kaburi. Kiwango chako cha kukataa ni kiwango chako cha kufuta jeneza. Kiwango chako cha kukataa ni kiwango chako cha kuondoa kila misiba kwenye familia yenu. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, kwa upako wa askofu wangu, kufa mapema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kifo cha mapema. Mshike mkono jirani yako, mwambie utakufa. Mwambie hakuna mtu wa kuhudhuria msiba wako mpaka utimize umri wenye mvi wa miaka 120. Pigie Yesu makofi makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema fire, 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 fire. Hey, twende kitabu cha Ruthi. Ruthi, si Ruthi, sawa. Twende 1 mstari wa kwanza kuanzia pale. Marufuku kufa mapema. Marufuku kufa mapema. Ujumbe wangu unasema sitakufa nitasalia. Sitakufa nitasalia. Hata kama majeneza yatapita, jeneza lako na watoto wako na ndugu zako alitapita ukaliona, maana wewe utasalia, hautakufa. Hey!
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefraithi na Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Mstari wa 3, akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Sema nitasalia, sitakufa.
Nitasalia sita,
Sauti yako iko ndani ya mwendo kasi. Sema nitasalia, sitakufa.
nitasalia sita, nitasalia sita.
Endelea pale chini mchungaji.
Amen. Nitaendelea. Naomi nao wakaona wake katika wanawe wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Obra, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10.
Tena uone jambo la ajabu, watoto wamebaki wakaoa, lakini jambo la ajabu la kukatisha tamaa linakuja. Endelea hapo mchungaji.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Tena hiyo roho imetoka kwa baba, miaka michache ikaenda kwa watoto. Biblia inasema nao wakafa. Sema nakataa.
Nakataa.
Nisikilize kidogo. Biblia inasema wakati wa waamuzi alitokea mtu mmoja aliyekuwa katika nchi ya kando kando ya Bethlehemu ya Yuda. Biblia inasema huyo mtu akaenda katika nchi mojawapo, maana hapo palikuwa na njaa. Biblia inasema akachukua mke wake, akachukua na watoto wake wawili. Biblia inasema wakaondoka ili kwenda kusalimisha maisha yao, ili njaa isiwaangamize. Lakini walipofika katika ile nchi, Biblia inasema wamefika mahali penye chakula, mahali penye raha, mahali penye amani. Ghafla roho ya mauti ikamwingia yule baba. Roho ya mauti ilipomwingia yule baba, Lucy akajipiga kifua, akajipiga kifua, akajipiga, akasema nimesalia peke yangu, nilikuja na mme wangu hayupo, nilikuja naye tukishikana mikono hayupo, nimesalia peke yangu, niko na watoto wangu wawili. Haya watoto wangu, tuanze tena maisha. Wanapoanza maisha, ndani ya miaka 10 kifo kinakuja kinawala tena watoto wote wawili, akabaki peke yake. Biblia inasema akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu mimi nimesalia. Nataka nitangaze nikiwa kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto mchana wa leo, hata kama kifo kitakuja, hata kama watatuma kifo, hata kama ni cha kichawi, hata kama ni cha mapepo, hautakufa wewe, utasalia wewe, utasalia wewe. Kifo kitakupita pembeni, kifo kitaenda pembeni. Waliozani utakufa watakuona unakatisha mitaa, wataona unaenda, wataona unarukaruka. Waliopanga mauti yako wataona unaingia kwenye biashara yako, wataona unaingia kanisani kwako. Waliosema utamaliza mwaka, acha niwape pole, leo tunakomesha hiyo roho ya mauti. Watakuona mjini kwenye gari lako, unaingia supermarket, watakuona mjini unanunua bidhaa, hautakufa. Tembelea watu wawili, waambie hautakufa, hautakufa, hautakufa. Tembelea na watatu, mwambie hautakufa, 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 hautakufa. Hata kama wataloga, wewe hautakufa. 2019 unaingia, utawatazama kwa saiti mila, wataangalia kwa saiti mila. 2019 unaingia, sema fire. Hey, hey, wow. Yani 19 2 0 1 9 utawaangalia kwa saiti mila, utawaangalia kwa saiti mila, utawaangalia kwa saiti mila. Yani utakatisha mitaa, ukigeuka nyuma wanasema ndio yule, wanapongezana ndio yule, ndio yule kapita, hajafa. Utawaambia natembelea upako wa Dokta Mheshimiwa Gertrude Rwakatare, sitakufa mimi, ninaenda 19, ninaenda, ninaenda. Sema fire. Biblia inasema akasema nimesalia. Nataka mchana wa leo, hata kama walipitisha maandishi mekundu kwenye vikonda vya kichawi, walipitisha maandishi mekundu kwenye makaburi, wakataja jina lako kaburini, wakasema huyu havuki, lazima adondoke. Mwanangu utadondoka mpapai, lakini wewe hauwezi wa kudondoka, wewe sio wa kudondoka, wewe sio wa kudondoka, utadondoka wewe, sio wa kudondoka wewe. Sema fire, sio wa kudondoka. Hey, Unayo. Kama wangekaa vikao wachambue neema yako, neema yako sio ya kuifuatilia. Neema yako sio ya kuifuatilia. Neema yako sio ya kuifuatilia. Pokea katika jina la Hey! Anayetaka ufe hakujui, na anayetaka ufe ajui unasali wapi. Hey! Kuna madhabahu zinaweza zikalogeka, lakini si madhabahu ya mlima wa moto. Imejaa nguvu, imejaa uweza, imejaa upako wa kimbingu wa kukomesha kila roho ya mauti. Haleluya! Biblia inasema akasalia. Nataka nitangaze, kama yatakuja magonjwa ya mlipuko, kama yatakuja magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya hali ya hewa, kama zitakuja ajali, kama kitakuja kimbunga, kama itakuja tsunami, ninachukua upako kwa madhabahu hii, wewe utasalia, utasalia wewe, utasalia wewe, utachukuliwa wewe, utasalia. Mlima wa moto utasalia. Mpe mwenzako high five, mwambie mimi nitasalia. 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 Kila mauti inayofuatilia kwa jina la Yesu, mchana wa leo naikunguta, naikunguta roho ya ajali, roho ya jeneza, mwaka huu ninaikunguta. Anza kukunguta, kunguta, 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 kunguta mauti, kunguta roho ya kifo, kunguta roho ya ajali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utakufa kijana, utakufa binti, kunguta, kunguta, hata kama umeroga ili ufe, utakuwa makaburi ufe, utakufa kwa jina la Yesu. Baba, sema fire. Inua mkono juu. Wewe utakuwa unampiga huyo mtu kwa upanga na kumkatakata. Mimi sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi, sitakufa. Utashangaa jeneza lao linaanguka, mauti yao inaanguka. Kama uliambiwa una ukimwi, ukienda hospitalini kesho, nenda kapima, daktari anakupa majibu ya kwamba wewe ni negative, wewe una ukimwi. Ah. Eti ufe, pressure, kisukari, TB. Hata baada ya hapa ukapata safari ya ghafla, wewe tu ni kumpigia askofu, kisha yakupe signature yake kwamba nenda, nilishafanya mambo ya maombi mimi, hakuna ajali itachukua mauti yako. Nyosha mkono wako juu. 1, 2 na nusu, 3, sitakufa. Kata, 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 kata jeneza lao, kata kaburi lao, kata, kata roho ya mauti, kata roho ya kifo, kata roho ya jeneza, kata roho ya kifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inakatika pale, inakatika hiyo, inakatika, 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 kata, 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 hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya jeneza. Iko wapi imani yako? Iko wapi imani yako? Sijaona imani yako, sijaona mama, sijaona baba, sijaona kijana, sijaona binti. Kata, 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 kata hiyo roho ya mauti kwenye familia, kata kwenye ndoa yako, kata kwa watoto wako, kata, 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 kata. Sitakufa, utakufa, kata, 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 huko utakufa, endelea kukata, utakufa. Inakatika, inakatika, ya baba baba, iko baba, iko baba, iko robota, iko robota, kata, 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 inakatika ya mauti, utakufa, inakatika. Sema fire. Nyosha mikono yako miwili.
Nyosha mikono yako juu, kaa kimya. Waliokushikilia ufe wanakamatwa wao, waliokushikilia ufe wanaanguka wao. Nyosha mikono yako juu, fumba macho yako mahali ulipo. Biblia inasema ukiwa umefumba macho yako, umeinua mikono juu, Zaburi ya 102 mstari wa 19 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema toka mbinguni Mungu alisikia kilio cha wale walioandikiwa kufa, akaangalia ili awafungue. Leo unafunguliwa, leo unawekwa huru. Inua mikono yako juu, kaa kimya. Nitawatuma malaika, nao malaika watakamata kila roho ya jeneza iliyoko ndani yako. Hao malaika watakamata kila roho ya mauti iliyoko ndani yako. Hao malaika wana nyundo kutoka mbinguni ya kuponda ponda hiyo jeneza. Ikifika 7 wapo sakamato 3, ndio, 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 wanakamatwa pale, wanakamatwa pale, wanakamatwa pale, wanakamatwa pale, ndio. Wewe malaika tembea, futa, futa, hiyo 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 inafutwa leo, jeneza inafutwa, kifo kinafutwa, inafutwa, inafutwa, futa, kazana, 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 mwanangu kazana, imani yako iko wapi? Endelea kukazana, kifo kinafutwa. Fute. Futa hiyo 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 kikao chao kinachopanga mauti yako. Futa, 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 inafutwa, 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 inafutwa. Nyosha mikono yako mbele hivi, fanya hivi hivi, niangalie mimi hivi hivi hivi. Sema wewe kifo kwenye barabara ya maisha yangu, ni mambo mawili, uniache au nipishe nipite, kwa jina la Yesu. Wewe kifo, ni mambo mawili, uniache au nipite na wewe nikuangushe mbali, kwa jina la Yesu. Wewe kifo, kwa jina la Yesu, mambo mawili, uniache au upishe njia. Mimi sio wako, mimi sio wako, mimi sio wako. Fanya hivi, mwambie kifo, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha, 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 kwa jina la Yesu, pisha njia. Kifo toka, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia. Hiyo, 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 inapisha, inapisha, inakupisha, inakupisha. Kifo kinakupisha, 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 kifo kinakupisha, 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 kinakupisha. Unatoboa 2019, unatoboa, unatoboa, kinakupisha baba, kinakupisha mama, kinakupisha kijana, pale pale, wahudumu changamka pale nyuma, pale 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 pale, kinapisha, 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 pisha, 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 pisha. Yesu. Aliyerukaruka na apokee hiyo, utakufa kwa jina la Yesu. Aliyerukaruka na hiyo kwake, utakufa kwa jina la Yesu. Aliyesema amina na iwe kwake, utakufa kwa jina la Yesu. Aliyesema kwa nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, utakufa. Yesu makofi makubwa.
Bye bye. Kifo bye bye kwa mikono miwili. Bye bye bye. Bye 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 bye. Mauti bye bye. Kifo bye bye. Gereza bye bye. Kazana bye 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 bye. Kisukari cha mauti bye bye. Ukimwi unaleta mauti bye bye. Hiyo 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 bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kazana kazana kazana. Kazana bye bye. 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 Katika jina la
Sasa kaa dakika moja. Kaa dakika moja na
Kaa dakika moja. Asante. Pai. Pai. Kuna alama nyingi duniani. Kuna alama za kichawi, lakini pia kuna alama ya Mungu. Mungu akikuweka alama, kuna alama zozote zipo, lakini kuna alama Mungu akikupiga, hata wachawi waloge wapinduke usiku na manane, wewe utaguswa na hiyo alama. Nasema hiyo alama haitakugusa. Kaini, Mungu akampiga alama, akamwambia utatembea dunia nzima, lakini hakuna atakayekujua. Hujanielewa?
Amina.
Mungu akampiga alama Kaini, ukaenda.